Nikiwa Deputy President, kazi yangu ni kujua ya kwamba pale Nyandarua kuna barabara serikali imeahidi. Rais ametangaza barabara fulani, rais ametangaza soko fulani, rais ametangaza ile stima itaongezewa pale. Kazi yangu sio kungojea mpaka siku ile rais atarudi tena. Kazi yangu ni kufuatilia hiyo maagizo, kwa sababu kama naibu wa rais, rais amenipatia nguvu ya kuita waziri wowote, PS wowote, kumpatia instructions. We work together to expedite the delivery of presidential directives and the delivery of the projects and programs of the government of Kenya. Kila jambo iko na wakati wake. Ukichaguliwa unasukuma kazi, alafu wakati wa campaign ukifika, unatoa koti, unatoa tai, unavaa t-shirt na kofia, unaenda kiwanja kuomba kura. Na vile vile tunajua ya kwamba katika mambo ya siasa, mwananchi siku hizi anataka kusikia wewe kama kiongozi, wakati umekuwa mbunge, wakati umekuwa MCA, umekuwa governor, senator, ama hata rais wetu, umefanya nini siku ile umekuwa kwa ofisi? Kwa hivyo mimi najua huko siku ya kampeni mtaniuliza maswali. Si mtaniuliza maswali? Niambie wewe naibu wa rais, wewe mkiwa na rais, mlifanya nini hii miaka mmekuwa kwa ofisi? Si namna hiyo? Si mnajua mimi nimeingia half term hapa katikati, wakati tunaona meli inazama, tukaona watu wetu wataachwa kwa giza. Kwa sababu hii kazi tulipaswa tuanze hii kazi siku ya kwanza, lakini tumepoteza miaka miwili tukizozana, tukivutana, tukipingana sisi wenyewe. Serikali haijipingi yenyewe, wenye kupinga serikali ni upinzani. Neguo kana teguo. Kwa hivyo we are very focused on delivery of services to the people of Kenya, including the people of Nyandarua.